Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin ya rabbi, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin, amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ama ndugu zangu, katika siku hii ya leo biidhnillahi ilkarim, tunakwenda kusoma, kujifunza dua ya kumuhamisha jirani yako mwenye shida na wewe, kumuhamisha jirani yako mwenye usumbufu na wewe, kumuhamisha jirani yako asiyoleta amani juu yako wewe au juu ya mtaa wenu. Zipo njia nzuri kabisa ambazo ukizitumia zitakwenda kumuhamisha jirani huyo na kumuweka mbali na wewe au kumuweka mbali na nyinyi. Zipo njia zinakwenda kufanyika kwa jirani huyo. Sasa basi, kuna njia mbili. Njia moja siwezi kuisomesha kwa sababu ni mbaya na sio njia nzuri wala haijakaa kidini. Ni njia mbaya sana, japokuwa inafanya kazi ile ile, lakini sio njia nzuri sana. Nikikwambia hapa unaweza ukasema kama sasa hapa ustazi, mbona kama tunaenda kuloga. Sasa siwezi kusema hii njia, nimekaa hovyo sana, ila nakupa njia ya Kiislamu, njia ya kumlilia Mungu, kumuhamisha jirani yako ambaye amekuwa mkorofi. Wapo watu wanaishi na majirani lakini usiku hawalali, kila siku ni mziki. Jirani anafungulia sauti kubwa, sauti mpaka wanashindwa kulala. Sasa watu hawa ndio wanataka, washaongea sana na jirani yao lakini imeshindikana. Wanataka sasa wamuhamishe, wanafanyaje? Zipo njia. Pengine unaweza ukaa umejenga nyumba yako sehemu na mwenzako kajenga nyumba, alafu huyo mwenzako sasa anakufugia viumbe wa ajabu ajabu katika nyumba yake. Inawezekana pengine niliwahi kupata kesi ya mtu mmoja anakaa na mtu ambaye anafuga nyoka. Sasa wale nyoka huwa wanachoropoka wanakwenda mpaka nyumba ya pili. Anaitwa, anaenda anawakamata, anawarudisha. Basi imekuwa ni kero, watu wanaogopa. Sasa na haachi, na hiyo kazi ya kufuga nyoka ndio biashara yake, anakwenda kuuza kwa Wachina. Sasa je, mtu kama huyu unamuhamishaje? Kwa sababu kashakuwa kero kwa wenzake, watu wanaogopa nyoka. Nyoka mara kwa mara wanajitokeza pale mtaani. Mara kwa mara wanajitokeza. Sasa mtu kama huyu unamuhamishaje ili mpate amani katika nyumba? Inawezekana. Niwahi kupata kesi, kuna mtu anaishi na nyumba ina nguruwe. Yaani jirani wake wa pili tu kutoka yeye ana nguruwe. Hawa nguruwe wanaachwa wazi ovyo ovyo, mwisho wa siku wanakurupuka, wanazurura pale mtaani. Nguruwe kama unavyojua wanyama kama hao wanatakiwa wafungiwe ndani, lakini mara kawaachia wametoka, mara hivi mara vile, basi ni shida tupu. Subhanallah, mtu anatamani kuwa at least ungekuwa basi unaishi hata na mbuzi, ng'ombe, si mbaya, utaweza kuachia mbuzi hata kama wataleta kero mitaani, lakini mbuzi tofauti na wanyama kama nguruwe. Sasa basi huyu hata umwambie vipi, anakuambia hii ndio mfugo wangu na ndio maisha yangu yapo katika mifugo hii, na huwezi kumhamisha kwa sababu pale hajapanga ni nyumbani kwake, unamfanyaje? Zipo njia za kumhamisha kupitia dua. Kiulaini kabisa ataondoka na atatafuta makazi sehemu nyingine, na pale atatoka. Sasa unafanyaje kumhamisha mtu huyu? Njia nyepesi kabisa ya kumhamisha ni kufanya kisomo hichi cha dua hii. Lakini dua hii pia inaweza kumwadhibu adui yako. Yaani unaweza ukamhamisha mtu jirani yako, lakini dua hii ya kuweza kumwadhibu adui yako. Kwa hiyo hii ni dua mara mbili, kumwadhibu adui yako, lakini pia kumuhamisha jirani yako ambaye ana matatizo. Utakachokifanya sasa katika hali ya kumhamisha jirani yako, chukua maji yako, chukua maji katika chupa yako hata ya lita 1, chukua, afikisha maji yale yasomee dua hii. Utasema Allahumma anta ilahu. Kwanza kabisa kabla hujasoma dua hii, yasomee salatu ala nabi Salatu ala nabi, yani mswalie Mtume mara 21 tu. Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli alayhi wasallim. Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli alayhi wasallim, mara 21. Kisha weka nia kwamba nataka nimuhamishe jirani yangu, sio kwa nia mbaya, kwa sababu tu ya kero zake. Ya Rabbi, na kuomba ushirikiano wako, huyu mtu ahame. Basi somea maji. Ukishasomea yale maji, alafu kisha salatu ala nabi mara 21, alafu sasa utasoma dua hii. Nasema Allahumma anta ilahu man fi samawati wa ilahu man fil ardi la ilaha fihima ghairuka. Allahumma anta jaru man fi samawati wa jaru man fil ardi la jara fihima ghairuka. Narudia tena hii dua inasema Allahumma anta ilahu man fi samawati wa ilahu man fil ardi la ilaha fihima ghairuka. Allahumma anta jaru man fi samawati wa jaru man fil ardi la jara fihima ghairuka. Umekwisha maliza. Kisha utapuliza yale maji. Baada ya kumaliza kuyasomea dua hii utayapuliza. Ukishamaliza kuyapuliza maji yale, utakwenda sehemu ambapo unajua njia hii jirani yako akitoka lazima apite hapa. Utakuwa na maji yako kwenye chupa, basi unaweza ukaa katika kutembea kwako ukajifanya tu labda kajoto kamekuzidi, ukachukua yale maji yako ukanawa hata uso, nawa ile ile sehemu ambapo yeye anakuja kupita, au ukajimwagia tu hata kichwa, yakashuka kidogo, yani kama vile unapunguza joto. Na kama yani kikubwa zaidi ni lazima yaanzie katika mwili, aidha unawe mikono au ufanye chochote, ili mradi tu ile sehemu ambapo yeye atapita uwe umepanawia mikono au kichwa au umejimwagia tu yale maji basi. Endapo atapita na wewe umekwisha fanya hiyo kazi, akikanyaga pale au akaruka pale, basi tayari atakuwa na akili ya kutokukaa katika nyumba yake. Lakini hiyo kazi utaifanya siku 3 mfululizo, na hakikisha na yeye amepita kwa hizo siku zote ambazo utakazofanya kazi hiyo. Siku ya kwanza utaifanya, atapita. Siku ya pili utaifanya, apite. Yani akanyage asikanyage, lakini hata akiruka kazi imekwisha kuisha. Kwa hiyo hiyo utakuwa umefanya kazi kubwa sana na utafanya jambo kubwa sana. Kwa hali hiyo jirani yako atahama, atake asitake, eneo lile atalichukia na atahama inshallah. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, kama unataka kumwadhibu adui yako sasa kwa kutumia hii dua, maana tulikuwa katika kumhamisha jirani. Hatua ya pili sasa katika kumwadhibu adui yako, utakachokisema ni kuchoma udi wako wakati unasoma hii dua. Tia nia, mwambie Mwenyezi Mungu, fulani kanifanyia ubaya huu na huu, naomba na wewe umuadhibu kidogo, umkomeshe kidogo kwa hichi alichonifanyia, mpe na yeye discipline kidogo, mfanyie kitu kadha wa kadha. Ingia nyumbani kwako, choma udi wako, alafu swali rakaa mbili. Rakaa ya kwanza, ile rakaa ya pili, sijida ya mwisho, muombe Mungu. Muombe Mungu katika sijida ya mwisho. Ukishamaliza basi, kaa kikao pale pale, utamwomba Mwenyezi Mungu amuadhibu, lakini alafu kaa kikao pale pale, soma dua hii mara 111. Nasema Allahumma anta ilahu man fi samawati wa ilahu man fil ardi la ilaha fihima ghairuka Allahumma anta jaru man fi samawati wa jaru man fil ardi la jara fihima ghairuka. Dua ndiyo hiyo hiyo, utakuwa umemaliza. Kisha baada ya hapo utaisoma mara 111. 111.
Kisha baada ya kumaliza dua hiyo utakuwa umeisoma hapo, yani baada ya kuswali rakaa mbili, ukishafanya yote hayo na umeisoma dua hiyo mara 111, basi weka nia zako, mwambie Mwenyezi Mungu nataka umpe na yeye discipline, kama kanifanyia 1 2 3 na yeye umpe discipline. Kisha sasa dua hiyo utakuwa umeisoma usiku, utaamka asubuhi ukiwa upo katika swaumu. Usiku tena utasoma dua hiyo, utaamka asubuhi ukiwa katika swaumu. Usiku tena uifanye kwa muda wa siku saba, siku saba mfululizo, siku saba mfululizo. Basi nakuhakikishia utakuwa umemwadhibu adui yako aliyekufanyia ubaya, pengine utakuwa umempa pigo moja takatifu sana. Inshallah, kuwa makini, usiyafanye kwa asiyestahiki. Ittaqillah, muogope Mwenyezi Mungu haithu ma kunta, popote pale ulipo, muogope Allah, usifanye jambo isipokuwa kwa anayestahiki kufanyiwa jambo inshallah. Mwisho kabisa, narudi tena katika tangazo letu, ni kwamba tunaweka tangazo la nusra, nusra kwa wale wanaohitaji kuoa. Tunao mabinti madada wawili wanaohitaji nusra ya ndoa. Kwa wewe ambaye uko tayari, maana yule wa kwanza tulikwisha muozesha, sasa hivi tupo kwenye wa pili na watatu, tunao wawili sasa hivi. Wewe unataka nusra ya kuoa, tunaomba njoo tueleze unataka kuoa, nasi tutakupa direction ya hao wanaostahili kuolewa. Maelezo yanakubali, yani kinachotakiwa ukishakuja utatutumia picha yako, na sisi pia tutamtumia yule muhusika, na wewe pia tutakutumia picha ya muhusika. Mpendane kwanza. Tutakutumia picha kwa njia ya ile, ukishaichukua ile picha inafutika, ukishaitazama mara moja inafutika. Kwa wewe tutakutumia picha za huyo dada, alafu pia na wewe mwanamke, yani kila mmoja tutamtumia picha, akiitazama mara moja, akimaliza kuitazama inakuwa imefutika. Kwa hiyo nina kina dada wawili, sitaji majina yao wala siwaoneshi picha zao, bali anayehitaji kuoa aje tuongee inshallah. Nitafute katika namba zangu hizo, afu inshallah nitakupa direction zao zaidi na zaidi. Inshallah kufikia hapo tunawakaribisha kina dada wengine wanahitaji nusra ya ndoa. Karibuni mpate nusra ya ndoa inshallah. Mwisho kabisa naomba tusikilize tangazo letu la kitabu ambacho tumekuletea, kitabu kizuri kabisa, na ni kitabu ambacho kitakufaa katika maisha yako katika upande wa masuala ya dua inshallah. Sikiliza tangazo hili. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ndugu zangu, tunacho kitabu ambacho kitabu hichi tunakitoa kwa njia ya PDF, yani kupitia simu yako tunakutumia kitabu chako. Sasa inategemea, ukipenda kwenda kukiprint, kakiprint uwe nacho, na ukipenda kukisoma ndani ya simu pia sio mbaya, unaweza ukakitumia katika simu. Hichi kitabu ni kitabu ambacho tumekuwekea majina 30 ya Mungu, na haya majina 30 ya Allah tumeyatoa ndani ya majina 99. Sio kwamba haya mengine hayana kazi wala hayasaidii. Majina yote 99 yanasaidia katika kumwomba kwake Mungu. Bali katika haya majina 30 tulichokitazama ni kwamba yapo majina mengine huwa yanajirudia rudia, yani jina hili na hili na hili yanaweza kufanya kazi moja. Labda mfano, kuna jina fulani ambalo jina hili ukilisoma, tuchukulie tu mfano wa majina labda Ar-Rahman. Ar-Rahman ukisoma tunasema kazi zake, ikiwa mtu yoyote anaumwa maradhi au mambo, ikiwa mtu yoyote ana magonjwa ya kusahau sahau, basi utakuta hii Ar-Rahmani kuna jina tena lingine ambalo lina tibu mambo kama haya haya, magonjwa pamoja na vitu vya kusahau sahau. Kwa hiyo tunachokifanya, tunaangalia sasa lenye uzito mkubwa zaidi ni lipi katika haya mawili au katika haya matatu. Tunalichukua lile zito zaidi ya haya, japo kuwa yote yanafanya kazi moja. Lile zito ndilo tunalipachika katika kitabu chetu. Ndio maana tukanyambua katika majina 99, sisi tukakuwekea majina 30. Nafikiri mpaka hapo utakuwa umenielewa. Kwa hiyo sasa, mfano sasa Naweza nikakupa mfano wa jina moja tu katika majina ambayo tumekuwa tukiyatumia hapa katika kupitia hichi kitabu chetu. Mfano labda tunaweza tukasema jina labda Ar-Rahman, au tuache Ar-Rahman twende Al-Bari'u. Neno Al-Bari'u tutakwambia uzito wa jina hili lina uzito wa 213, sawa? Haya, tunakuja jina hili limetajwa kwenye aya gani ndani ya Qur'ani? Limetajwa katika aya hii ndani ya Qur'ani ambayo inasema huwallahu al-khaliqul bari'ul musawwiru lahu al-asmaul husna yusabbihu lahu ma fi samawati wal ardi wa huwa al-azizul hakim. Tunakutajia na aya yake ni aya ya 24 katika sura ya 59 ndani ya Qur'ani. Lakini jina hili linafanya unalisoma mara ngapi ili kutatua matatizo yako? Jina hili unalisoma mara 213 kama jinsi lilivyo na uzito wake. Lakini jina hili linasaidia nini ili ulitumie? Jina hili linasaidia kuleta amani. Yoyote ambaye nyumbani kwake kumekosa amani, watu hawaelewani, baba mama watoto hawaelewani, basi baba au mama atumie jina hili kulisoma mara 213 kwa utaratibu ambao umewekwa hapa. Hiyo ni kazi ya kwanza. Lakini kazi ya pili, jina hili pia ikiwa kazini kwako kuna kelele, mizozo, makasiriko baina ya watu na watu, mabosi na kadha wa kadha, pia jina hili linahusika kuweza kuondosha matatizo kazini kwako, aidha hata kwako wewe na viongozi wako. Lakini kadhalika jambo lingine, jina hili linasaidia kitu gani? Ambaye mtu ni mgonjwa wa muda mrefu, mwenye magonjwa sugu, magonjwa mazito ambayo hayaponi leo, wala huna mpango wa kusema labda nitapona kwa maradhi uliyokuwa naye, lakini wallahi kwa kutumia jina hili utaona maajabu ya kuweza kupata shifa ya haraka na utastaajabu. Sasa hili ni jina la kustaajabisha, ni jina zito, jina zuri kabisa. Sasa linaitwa Al-Bari'u. Sasa basi hili ni jina kubwa, unatakiwa ulitumie. Lakini pia huu nimekupa ni mfano wa tulichokiandika kitabu, tumeandika kwa Kiswahili kabisa. Lakini pia kuna majina mengi mpaka yanafika majina 30. Ni majina ambayo ukiyatumia yatakusaidia sana. Tumekuwekea majina 30 katika kitabu chetu. Majina haya 30, kila jina moja tumekueleza kazi zake na unafanya saa ngapi, siku ya juma ngapi, kwa wakati gani, kwa muda gani, kwa uzito gani. Majina yote tumekuwekea 30 kwa mustakbali huo. Sasa insha Allah biidhnillahi alkarim, kitabu hichi kitapatikana kwa njia ya WhatsApp yako, lakini sadaka yake ni 15,000. 15,000 hii ukitutumia huwa tunaitumia kwa ajili ya kununua bando za internet ili tuendelee kukuletea madarasa mbalimbali nawe uendelee kupata faida insha Allah. Kwa hiyo ili tusiumie sasa katika kutafuta bando, ndio tunakuwekea kitabu ili wewe uchangie sadaka. Ukichangia sadaka unapata kitabu, unakwenda kunufaika zaidi, na sisi tunapata bando zetu, tunaendelea kukuletea vitu vingi zaidi kwa kukukusanyia tofauti tofauti. Inshallah kwa kitabu hichi kitapatikana kwa sadaka ya shilingi 15,000. Kwa yoyote anayekihitajia kitabu hichi utaituma katika namba zetu hizi unazoziona, au utaituma katika namba ya 0786 52 19 44. 0786, hii ni namba ya Airtel, na ukituma humu ni bora zaidi kwa sababu huku ndipo tunapotumia bando zetu. 0786 52 19 44. Hii ni Airtel, jina Muhammad Kundia. Insha Allah kufikia hapo naomba nikuache kwa kusema kwamba anayehitaji kitabu basi atuone kupitia katika namba hizo. Kitabu hichi ni kizuri, kinakuja kwa PDF. Hatutumi kitabu kwa njia za mkono, tunatuma kitabu katika simu kwenye WhatsApp yako. Inshallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.